Ni tukio la kuaskofishwa. Sasa tunakuja tukio la yubilei kuu ya mwaka 2025. Baba Mtakatifu Papa Francisco ametuelekeza kama ilivyo katika kila yubilei kuu, iwe ya kawaida au ya pekee, na hii ya sasa ni ya kawaida kwa sababu inaadhimishwa kila baada ya miaka 25. Anahimiza kwamba katika kila jubilei kuwe na hija, na hija ya mwaka huu imepewa wazo kuu, hija katika matumaini. Hivyo basi, sisi Wanairinga, idara ya kichungaji ya jimbo imetupangia utaratibu wa kuzunguka na msalaba ambao utazunguka katika parokia zetu zote. Hija hiyo itaanza siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 na ni siku ya mapumziko pia. Hivyo tunaomba wote tushiriki katika hija hii. Tutaanzia pale katika kanisa la Bikira Maria Consolata, kwa sababu kuna nafasi kubwa na ya kutosha. Itaanza hija saa 12 alfajiri, asubuhi kabisa ndio tutaanza hija. Itafanyika ibada fupi pale, na wale wenzetu wanaotoka parokia zile za barabara ya Mbeya wataanzia pale njia panda ya Tosamaganga. Itafanyika ibada fupi na wataanza kuja kuelekea Tosamaganga ambao ndio mlango wa imani wa jimbo letu. Hivyo tutakuwa katika makundi mawili. Kundi moja parokia zote za upande wa huku ambazo zitaelekea Tosamaganga kuanzia parokia Bikira Maria Consolata pale kanisani, na parokia nyingine za upande wa pili watakaoanzia njia panda ya Tosamaganga. Na wote tutaanza hiyo saa 12 kamili. Tutapokelewa na Baba Askofu pale mbele ya kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu Tosamaganga, kanisa bibi. Na tukishapokelewa pale kwa hiyo ibada, kuna nembo ile ya jubilei ambayo tunaiona tu, pengine hatuelewi hata maana yake. Kwa muda mfupi tutaelezwa maana yake nini ile nembo au logo tuseme ya jubilei, ili tuweze kuhiji vizuri tutakaporudi huko maparokiani kwetu. Baada ya maelezo hayo mafupi, itafuata adhimisho la sakramenti ya kitubio ama upatanisho, ambapo mapadre wote watakuja na sisi wote mahujaji pale tutapewa fursa ya kuungama. Kwa hiyo hakikisha unakuja uungame, na bahati nzuri mapadre wote kama mnavyowaona wao watakuwepo na wengine hawawafahamu. Kwa hiyo ni vizuri kuungama wote ili tuungame vizuri. Kwa hiyo hija baada ya upatanisho tutaanza misa takatifu, na baada ya misa takatifu tutarejea makwetu na kuusubiri msalaba huo mtakatifu ambao utatuongoza katika hija katika kila vikaria, kila parokia na kule ambako kila paroko ameona ni vema msalaba huo upite. Kwa hiyo tushiriki vizuri. Hii jubilei kuu kama hii inatokea mara chache sana, kila baada ya miaka 25, na kanisa liliweka hivyo ili kila mtu katika uzima wako walau ushiriki jubilei.